Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Mohamed. Leo majira ya saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Simba Sports wanaenda kucheza mchezo wao mwingine tena kwenye klabu bingwa barani Afrika dhidi ya De Agosto kule nchini Angola. Tayari kikosi kiliondoka hapo jana, lakini tayari wamefanya mazoezi. Afisa habari wa Simba amezungumza, lakini pia wachezaji pamoja na kocha Juma Mgunda. Nini kitakwenda kutokea hapo baadaye? Kabla yote hayo, tusikie uchambuzi kutoka kwa MWAKALOBO. Anaitazamaje Simba Sports kwenye second round hii ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya De Agosto? Lakini De Agosto tunafahamu walishawahi kucheza na Namungo katika kombe la shirikisho. Vipi wanapokwenda kucheza na Simba? Maboresho ya kikosi cha Simba msimu huu, lakini chini ya kocha Juma Mgunda, mechi yake ya pili kimataifa baada ya ile Nyasa Big Bullets akafanya vyema. Mchezo mwingine tena dhidi ya De Agosto kule nchini Angola. Karibu MWAKALOBO, habari yako?
Habari yangu ni salama sana. Vipi?
Safi, mzima?
Niko vizuri, unanionaje?
Nakuona kwa madhubuti.
Sheni, nipe habari.
Maisha safi. Leo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine tena wa klabu bingwa barani Afrika, kiacha yale yaliyotokea jana kwa upande wa Azam pamoja na Young Africans. Simba yuko ugenini dhidi ya De Agosto. Tuambie tu tathmini yako kwa ufupi, namna ambavyo unaitazama Simba ikiwa ugenini na Simba ikiwa kwa Mkapa.
Ngoja kwanza. Mimi napenda kuonekana vizuri.
Sawa.
Naitupa pale, tutaichukua. Kuelekea huo mchezo mimi sina mashaka na Simba binafsi. Kwa mtazamo wangu, Simba ameshatuonesha kila kitu kwenye michuano ya kimataifa kwa misimu hivi karibuni. Inawezekana akawepo mtu ambaye ana mashaka na Simba kutokana na namna ambavyo anaitazama kwenye ligi, pengine anaiona haijawa bora sana, lakini ukweli ni kwamba namba hazidanganyi. Kwenye msimamo wa ligi wao ndio vinara, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nikirudi katika maisha yao ya ligi ya mabingwa Afrika, sina mashaka na Simba. Kwa nini? Simba misimu mitatu ya hivi karibuni amefanya vitu vingi sana vizuri, na last season kwenye baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi akaenda shirikisho, ameenda kufika mpaka robo finali, lakini pia ameshacheza robo finali kama mbili hivi za ligi ya mabingwa. Kwa mimi binafsi sina mashaka na Simba. Simba anakwenda kucheza ugenini akiwa tayari pia na kumbukumbu nzuri kwenye mechi za ugenini. Msimu uliopita kuna mechi tulishuhudia anatoa draw huko, lakini kuna mechi alishinda. Kwa hiyo naamini kwamba kuna kitu ambacho anacho Simba. Tayari michuano ya ligi ya mabingwa Afrika iko kwenye ramani zake, wanaielewa vizuri sana, wanajua ni jinsi gani namna ya kuicheza. Na ukitaka uone kwamba ni jinsi gani ambavyo wanaelewa ni kitu gani ambacho wanakifanya ligi ya mabingwa, mchezo ni leo, lakini wao wamekwenda alfajiri jana Angola. Sio tu kwa sababu ni muda mfupi kufika Angola au kwa sababu tu wana uwezo wa kuchukua ndege yao binafsi kama ambavyo wamefanya ikawapeleka, pana. Na wao wenyewe wanasema kwamba walishatuma mtu takriban wiki tatu kama si mbili zilizopita. Maana yake ni kwamba wanakwenda kusoma mazingira ya pale, iko vipi mazingira ya mchezo, kuandaa mazingira kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba lazima ujue mazingira kule yako vipi, atmosphere kwa ujumla, uwanja kutazama uko vipi, ni taarifa za mapema sana, labda wapinzani wao huko wako vipi, pengine walikuwa wanawachunguza pia hata katika mechi ambazo wanacheza na taarifa zinarudi. Kwa hiyo unaona ni timu ya aina gani? Ni timu ambayo wanajiamini, wanaenda one day before the game, maanake ni kwamba wamejipanga vizuri. Hayo ni mazingira nje ya klabu yenyewe ndani ambayo ina mabadiliko ndani yake, ina wachezaji kadhaa. Chama amerudi msimu huu anakwenda na Simba kimataifa, lakini kuna Sako kwenye kiwango kizuri kabisa, kuna wachezaji wengi tu akina Enoki Nonga Baka pamoja na akina Mohamed Ouattara. Unaiona ni Simba ambayo imetimia kweli kweli. Naamini kwamba inakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya De Agosto.
Tunavyokitazama kikosi cha Simba, tunatazama mwalimu ambaye wako naye sasa hivi, kocha Juma Mgunda. Amefanikiwa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullet ile first league na second leg. Vipi dhidi ya De Agosto?
Naamini anakwenda kufanikiwa tena kwa sababu ya aina ya timu alionayo, lakini pia kwa namba za michezo ambayo tayari mpaka sasa ameongoza Simba. Hakuna mchezo ambao amepoteza, takriban michezo kama mitano kama si sita hivi, mechi zote ameshinda Juma Mgunda, mzee wa boli tembee. Kwa naamini kwamba anakwenda kucheza na De Agosto akiwa anafahamu anakwenda kucheza na wapinzani wa aina gani. De Agosto ni timu kubwa, lakini haitofautiani sana na Simba kwenye uzoefu wa ligi ya mabingwa Afrika. Wameshiriki takriban mara 11 na hii ni mara ya 12 nadhani wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Simba yenyewe ni mara 12.
Wanakuja kutofautiana tu. Huyu amekwenda robo finali, ngoja cheki hapa. Unajua?
Niliona uliangalia
Hivi vitu bwana.
vinakwenda kwa takwimu.
Vitu vya ambavyo havisumbui akili, viko wazi sana.
Viko wazi.
Umeona? Simba amefika robo finali msimu 2018 19 na 2020 21 wa mwaka juzi, ligi ya mabingwa. Achana na Confederation shirikisho, ligi ya mabingwa tu. Wakati wao wa CD de Agosto ligi ya mabingwa. Mafanikio makubwa ambayo waliyapata kwanza ni kufika group stage. Ilikuwa mwaka 1997. Walikuwa kundi A na walishika nafasi ya tatu. Au ni mafanikio makubwa sana kwenye historia yao ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unaona Simba Champions League amefanya beta zaidi kuliko De Agosto.
De Agosto.
Kwa hiyo historia nayo huwa inaishi ndani ya wachezaji mmoja mmoja. Inawezekana De Agosto akaingia na approach ya kwamba no, tunataka sisi tutoke kwenye kumbukumbu ya mwaka 97 tuingie kwenye kumbukumbu ya mwaka 2022 23. Tunatokaje? Ni kupambana liwalo na lio. Wamefanya mabadiliko makubwa sana. Kikosi ambacho kinakwenda kucheza sasa hivi dhidi ya Simba ni tofauti na kile ambacho tulishuhudia kimecheza na Namungo, kikala bao kama 6 hivi. Ni tofauti, lakini pia kulikuwa na changamoto za COVID, lakini sasa hivi mambo ni shwari. Kuna mabadiliko yamefanyika na mchezaji mmoja tu ambaye wamemtoa, ambaye alicheza mechi mbili za mwisho dhidi ya Red Arrows, yeah, ameuzwa, lakini bado sio timu ambayo imeyumba sana. Sasa wanakwenda kufanya nini? Ni kupambania historia. Simba wanakwenda akiwa wanaamini kwamba sisi ligi ya mabingwa tunaijua, tumefanya vizuri msimu wa mwaka juzi 18 19, mwaka jana tulikuwa huku tukaenda shirikisho. Kwa hiyo wana vitu vinaishi ndani yao. Plus Juma Mgunda ambaye pia ana kiu ya kufanya vizuri, anaingia kuweka rekodi ya kuwa kocha mzawa ambaye anaiongoza Simba ligi ya mabingwa Afrika kwa miaka takriban 15 hivi karibuni. Nini anakwenda kufanya kule zaidi ya kutegemea kufanya vitu vizuri na kuifanya Simba pengine ipate matokeo mazuri. So far sare ama draw yoyote ile wao kwao ni fresh, kwa sababu wako ugenini.
Simba.
Kwa Simba wanakuja kumaliza mchezo mwingine Benjamin Mkapa. Sasa sijui watashinda watafanya.
Mambo yanabadilikaga, unakumbuka ile ya Jwaneng Galaxy.
Ni kitu ambacho wanakihubiri mpaka kesho. Kutokea msimu uliopita wanakuambia hawataki kurudia tena makosa ambayo waliyofanya dhidi ya Jwaneng. Kila mchezo kwao wanautreat kama finali. Amesema hivyo mara zaidi ya mara tatu Ahmed Ally, na anasema mara nyingi zaidi hata kupitia kwenye akaunti zake za Instagram. Kwa hiyo unaamini kwamba Simba wako vizuri, Simba imeshatuonesha kila kitu kiko sawa na hakuna Mtanzania ambaye ana mashaka na Simba Benjamin Mkapa.
Wapo ugenini, matokeo wanahitaji. Ahmed jana alisema matokeo ndio kitu cha kwanza ambacho nataka. Sare itokee tu kama itakuwa imetokea kwa bahati mbaya. Vitu gani wazingatie atakapofika ule muda wa mechi wachezaji wanapokuwa kwenye pitch?
Binafsi naamini katika discipline. Unapocheza katika uwanja wa ugenini kuna kitu kinaitwa discipline. Mfano jana wapo watu wengi sana wakawa wanashangaa kwamba kwa nini Al Hilal wakati inacheza na Yanga ilikuwa iko defensive, yani mara moja moja inafanya mashambulizi ya kushtukiza. Hiyo ndio discipline ya kucheza ugenini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaipa advantage timu ambayo iko ugenini, sawa, ni kwanza walau kupata goli moja vyovyote wavyo. Yani unapokuwa umeifunga sijui 3-1 sijui 2-1, lakini yenyewe ikapata tu goli la ugenini, inaamini kwamba ikienda nyumbani inaenda kushinda mchezo na bila kuruhusu wewe uifunge. Hivyo hivyo Simba wanakwenda kule, manake ni kwamba kwanza lazima wakumbuke kujilinda, usiruhusu ukafungwa goli ugenini alafu usipate goli, nao huwa ni shida. Manake ni kwamba wanakwenda kujilinda, lakini kuwa na mipango maalum ya kimbinu kutokea kwenye ulinzi, nini tufanye walau tupate kitu chochote kile. Naamini hilo Simba wala hawahitaji kukumbushwa. CV yao kwenye ligi ya mabingwa inatosha kuacha wapeperuke wenyewe. Mengine tunangoja dakika 90 tu watafanya nini dhidi ya CD de Agosto.
Shukrani sana.
Asante sana.